Asubuhi ya leo ilikuwa kiguna njia kuelekea uga wa Nyayo, na utaratibu ulifuatwa, kila aliingia kukaguliwa barabara. Walikopita wakubwa basi barabara zilinakshiwa angalau kuzima vumbi. Nalo gari hili analotumia rais kuwasalimia wananchi huku akizunguka uwanja lilipanguzwa na kung'aa. Utaratibu nao ukafuatwa ili kuondoa msongamano wa magari. Kila aliyeingia basi alikuwa na familia yake. Mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi naye alifuata utaratibu huo. Kando na kuja na gari hili lililo na jina lake, kwa mara ya kwanza alionekana na familia yake. Naye rais akafika kwa taadhima kuu na kupanda gari hili la aina ya Land Rover lililo wazi. Ila mara hii ndio siku yake ya mwisho kulipanda katika sikukuu ya umma.
Na mwakilishi wa maombi ya Kihindu.
Uwanja nao ulijaa pomoni, wazee kwa vijana, kuja kushuhudia hafla hii ya kitaifa na ya mwisho katika utawala wa Rais Mwai Kibaki. Burudani nazo zikawa za aina yake. Kwanza kutoka kwa wanajeshi. Sawia na awali, leo hawakuzunguka uwanja ila kufanya tamasha lao ndani ya uwanja. Bendera hii nayo ikiongoza sherehe yenyewe ambayo imehifadhiwa tangu mwaka 1940. Kwaya nazo hazikusazwa. Na shairi hili la aina yake lililozingua wengi, kando na kuelekezwa kwa Rais Kibaki.
Ningetaka Kibaki ubaki, lakini hata kama Kibaki hutabaki, wale watakaobaki baada ya Kibaki, ningetaka muwe kama Kibaki.
Huku hafla hiyo ikiendelea, usalama ulidumishwa, si na polisi wa kawaida ila pia na wanajeshi waliozunguka uwanja wote. Kilele cha hafla hii ni ndege hizi zilizofanya tamasha angani.
Waweze kuibariki nchi yetu ya Kenya.
Na Rais Kibaki, ukiangalia infrastructure tutamkumbuka. Kwa mfano kuna Thika Road.
Ule mtu ambaye tutapatia 40, tukimpatia 40 akae kama mzee huyu Kibaki.
Ni siku ya Jamhuri ila aina yake. Kwanza ni ya mwisho ya Rais Mwai Kibaki, na pili ina tarehe ya kipekee, tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2012. Kupata kama hii basi itabidi uishi miaka 100, hivyo utaisherehekea mwaka 2112, na hiyo haiwezekani. Ndio maana ni ya kipekee. Job Mwaura, Citizen Nipashe, katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi.